Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Si mawaidha kuhusu miraji tushaelezwa na ustadhi wetu, Allah mhifadhi, lakini tuchukueni mazingatio katika safari ya miraji. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa zawadi ya swala kuanzia swala 50 mpaka zikapunguzwa zikawa ni 5. Na hii ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, sababu yeye alipatiwa swala mbili peke yake, alipewa swala mbili, na umma wake ni umma ambao kwamba ni watu wazito, lakini hivyo hivyo swala mbili zikawashinda, na ummati Muhammad ni dhaifu. Na Nabii Allah Musa tulivyoelezewa hapa, ikabidi amrai mtume arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili apunguziwe. Ndugu zangu Waislamu, hii ni swala. Kwa nini mtume hakupewa mambo mengine, amepewa swala peke yake? Kwa sababu ni jambo muhimu, ni jambo ambalo kwamba yeye mwenyewe mtume atuambia, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Katika haki ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atafanyia hisabu siku ya Kiyama, hisabu ya kwanza atakayofanyiwa ni swala yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiboresha swala akawaambia maswahaba, idha ahsana ar-rajulu salata, mtu yoyote ambaye kwamba ataswali vizuri, fa atamma ruku'aha wa sujudaha, akatimiza vizuri rukuu ya swala na sijda, yani ili swala yako itimie vizuri imezingatiwa katika kule kurukuu kwako na kusujudu. Na ndio posa Mtume swalla sallam akawaambia maswahaba, katika swala pahali ambapo kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sijda. Sasa ili swala yako itimie vizuri, fa atamma ruku'aha wa sujudaha, akaitimiza vizuri rukuu zake na sijda swala, ile swala inasema qalat as-salat, ile swala inasema hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi kama wewe ulivyonihifadhi mimi swala. Kisha faturfa'u, Mtume anatuambia ile swala inapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ipite mbingu ikaguliwe. Lakini swala ujue ishakuombea dua. Kwa nini? Umerukuu vizuri, umesujudu vizuri. Lakini Mtume akasema wa idha asaa arrajulu salata, na mtu yoyote atakayeswali vibaya vibaya, falam yutimma ruku'aha wa sujudaha, hakutimiza vizuri sijda za swala, hakutimiza vizuri rukuu zake. Qalat as-salat, ile swala inasema na inamuombea dua huyu, dayyaka Allahu kama dayyatani, Allah akuangamize, Allah akupoteze, Allah akutupilie mbali kama vile ulivyonitupilia mimi swala. Fatulafu kile, kisha ile swala inakunjwa kunjwa, kama yulafu thawb. Mtume akatoa mfano kama yulafu thawb, kama ile dasta lile ushapiga deki vizuri, walikamua kamua likunja, kisha anapigiwa katika uso wake, yani swala yako wewe haipandi. Sasa huyu ni mtu ambaye kwamba ameswali vibaya. Haya, yule ambaye kwamba hakuswali kabisa. Kuna huyu aliswali vizuri, swala ikamwombea dua. Kuna huyu ameswali lakini hakufanya vizuri swala yake, ikachukuliwa swala yake ikapigwa katika uso wake, yani haikukubaliwa. Kuna Muislamu haswali kabisa, kisha mtu akwambia namwomba Allah subhanahu wa ta'ala anipatie husnul khatima wakati wa kufa, na Mwenyezi Mungu nijalie mimi kifo changu kiwe kwenye na sujudu na swali, na wewe uswali. Unajua sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu vitu kwamba hatuvifanyi.
Wataka upatiwe kifo chako kipatikane kwenye swala, na wewe huji msikitini, itapatikana vipi? Kwa hiyo tujue kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa zawadi ya swala, na hii swala unapoiswali vizuri ya kuombea dua, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, akamwambia Mtume, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe watu wako waswali. Maulama katika tafsiri wale watu wa Mtume wengine wakasema ni ile familia yake, lakini watu wa Mtume ni kila aliyemwamini Mtume akamfuata, huyo ni mtu wa Mtume. Waamur ahlaka bisalati, kisha wawe na subra. Hii swala tano yataka subra, alfajiri baridi, uache kitanda uje uswali. Wataka pepo wewe, ama uache kitanda ama uache kazi zako kisha uje upige pige hapo urukuu. Mwenyezi Mungu hataki cha kujua umeacha usingizi. Hiyo swala ya kuombea dua mbaya, Allah akuangamize. Na ndio maana sisi mambo yetu hayaendi vizuri. La nas'aluka rizqa nahnu narzukuka, ili riziki zifunguke ni swala zetu. Tujiangalieni hapa kwenye swala. Leo maisha mazito, mitihani. Kitu cha kwanza, hii ni zawadi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Mi'raj, ambayo kwamba ni swala tano. Je, twaziswali vizuri? Mtume ashaambiwa la nas'aluka rizqan, sisi hatukuombe riziki, nahnu narzuquka. Lakini kwa nini mpaka swala iswaliwe vizuri na ipatikane subra ndani ya swala? La mwisho, ndugu zangu Waislamu, tumetajia kuhusu masala ya saumu. Mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum. Mwezi wa Rajab ni miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, sum min alhurumi watruk, funga katika miezi mitukufu, yani funga siku yoyote katika miezi mitukufu. Miezi mitukufu minne, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabi yawma khalaqa as-samawati minha arba'atun hurum. Sasa Mtume aliwaambia masahaba, sum min al-hurumi watruk, funga katika miezi mitukufu afu na uache. Maulama wakaona amali bora ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda kwa mja baada ya kutekeleza swala, sababu saumu ya faradhi sisi Waislamu ni Ramadhani peke yake, na Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, ima tuipate ama tusiipate. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea hizi sunna za Jumatatu, Alhamisi, Jumatatu, siku nyeupe. Kwa nini? Ili uwe ni mtu wa kufunga funga, Ramadhani ikija wewe ni mzoefu. Sasa katika kufunga, katika amali bora, ukitaka kutenda amali bora, kwanza inaangaliwa msimu na sehemu na wakati gani, na hakuna amali bora zaidi inayopendekeza kwa Mwenyezi Mungu kama amali ya saumu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaichukulia dhamana, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi Mwenyezi Mungu na mimi ndiye nitakayelipa. Lakini swala, zaka, waambiwa ukiswali utalipwa pale, utaandikiwa thawabu pale pale. Lakini katika amali ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezidhamini mwenyewe, yeye ni yake na ataisimamia yeye, malipo yake ni swala, ni hii saumu. Kwa hiyo kufunga siku ya kesho tunafunga kwa sababu ni saumu miongoni mwa miezi mitukufu. Lakini pia utukufu wa hili siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Mi'raj mpaka kupewa swala tano, leo tuziswali. Amali bora kuiheshimu ile siku ni saumu, na si lazima, si ni lazima ufunge, la, si lazima ufunge, si lazima. Wewe tia nia kwa mimi nafunga miezi mitukufu, leo ni Rajab, nafunga siku hii kwa sababu ni siku ya miezi mitukufu. Sum min alhurumi Watruk. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah, atujalie ni miongoni mwa kuzitekeleza swala vizuri, atujalie ni wale ambao kwamba swala zao zinawaombea dua nzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.